Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole ni kama amemkataa watu bwana. Baada ya kumposti Tanasha Donna Oketch alafu na kuonekana kwamba amekubali kuwa Tanasha Donna Oketch ni mzuri, kapendeza, hadi hata hivyo ambavyo amefanya surgery, eti ameweka hizo lips fillers, bado anaonekana mrembo, ambako Juma Lokole anasema kwamba okay, Tanasha wangu mzuri kweli kweli, ambapo Tanasha ameposti picha kwenye Snapchat yake na kusema no filter, no makeup, kwamba hapo hana filter wala hana makeup. Yakasa kwamba nani aliwaambia jamani wakiweka surgery za midomo wanapendeza jamani, kama kawa kama na midomo ya mamba. Sasa ndo nini hivyo? No filter sawa, ila mdomo kama amekanyagwa na tembo. Tanasha alikuwa mzuri tu sana tu, sijui nani kamshauri ajaribu hivyo mdomo, kwa sababu kwamba bora filter udugu wangu, usirudie tena kosa hili Tanasha Donna Oketch, maana umetuaibisha sana. Yakasa pia kwamba Wasukuma muwe mnaoga. Yakasa pia kwamba wanawake tunataka nini jamani, mdomo umesambaratika kama umekanyagwa. Yakasa kwamba Tanasha amejaribu sana kuchonga huo mdomo. Ona sasa hapo umetabasamu lakini kama unatusonya. Naumia sana ise, alikuwa mzuri sana huyu binti. Kwani midomo haiwezi kufumba? Sio heta, nauliza tu. Mdomo kama yakasa pia kwamba mwambie aseme brrrr. Yakasa pia kwamba alikuwa na ka baby face kaenda kujinanga. Jamani alikuwa kashununu kweli kweli, sijui kawaje. Juma Lokole nimependa sana lips zake mimi. Yakasa pia kwamba walai watu mna mambo jamani du. Yakasa pia kwamba kusoma comments kimya kimya mashallah, ila yakasa pia kwamba she real, kwamba she real amejaribu sana. Yakasa pia kwamba Tanasha domo. Yakasa pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mdomo kama punda kajiharishia. Yakasa pia kwamba na sie tunasema no kulia, maana kama anajiandaa kulia vile. Yakasa pia kwamba kaamua kujinanga mwenyewe vile. Kwa sababu kwamba sema kapendeza bwana, lips zimetokea kama Yakasa pia kwamba mdomo umekuwa mbaya jamani. Oh my god, oh my god. Anasema no, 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 Tanasha no. Yakasa pia kwamba alomdanganya kamponza. Juma Lokole unataka tupate dhambi bure na wakati bado hatujafungua. Yakasa pia kwamba hivi akitaka kurudisha kama mdomo wa zamani inawezekana kweli? Anasema kwamba du, natamani lips zake zile za zamani zirudi. Yakasa kwamba zarudi after mwaka na nusu. Yakasa pia kwamba situtishe, hata mimi niko kama yeye. Yakasa pia kwamba sasa huo mdomo kwa nini jamani ariharibu hivyo? Kwa sababu kwamba kawa mbaya jamani, du, sitaki unafiki. Sijui ni mimi tu natamani muonekano wake wa zamani, akicheka alikuwa anavutia sana, lips zake zilikuwa za half cast hivi zilimpendeza sana. Mwambie aseme mwambie aseme sambrusa. Huyu akaja akasema pia kwamba lips mbilimbi. Kwa sababu kwamba ameng'atwa na nyuki jamani nini? Ujafa ujombika, wacha nipite kimya kimya, maana na mimi pia nina mpango wa kufanya lips, wa kufanya hizo lips fillers. Yakasema kwamba anasemaje, mdomo alikuwa nao mzuri tu, kaenda kujifanyia surgery kajiharibu mwenyewe. Yakaja akasema kwamba da, siamini kama huyu ndo yule Tanasha niliyekuwa namkubali kweli kweli. Sasa kwamba Juma Lokole, mbona hutoi chakula cha ubongo na ulituahidi ujue muda wote nipo kwenye peji yako na kusachi tu. Kwa sababu kwamba mbona nataka nikauze shamba au itabidi kwanza nikuone kwanza live Tanasha Donna Oketch nisije nikauziwa mbuzi kwenye dunia. Yakasema pia kwamba mdomo kama kawa kama waniko. Kwa sababu kwamba huo mdomo na kangatwa na nyuki, kwamba huu mdomo kangatwa na nyuki jamani, kwani mliambiwa kuwa mijusi inahitaji midomo kwamba kwani mliambiwa kuwa mijulusi inahitaji midomo mikubwa ili kwamba ili sijaandika nini. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mzuri mwenyewe Yakasema pia kwamba nimekuona sehemu Juma Lokole nikakuita ukanyamaza. Huyu akaja akasema, yakasema pia kwamba kafanana na Robot Eunice. Yakasema pia kwamba du, baya kweli kweli, alikuwaga mzuri kweli kweli huyo mdada. Sijui sasa hivi nani kamshauri akafanye huo upuuzi. Walai huyu dada bwana alikuwaga na mdomo mzuri sana. Sijui nani kamshauri afanye lips surgery. Kwa sababu kwamba nani yani kawa mbaya, hapana kwa kweli mimi siwezi. Yakasema pia kwamba huo mdomo jamani kajiharibu sana isee. Mdomo kama tabu, kacheka kweli kweli. Yakasema pia kwamba huo mdomo kaufanya, kwa nini kaufanya hivyo? Yakasema pia kwamba atajijua anajijutia kimoyomoyo kamdomo. Yakasema pia kwamba kaufanya mdomo wake umekuwa kama tarumbeta. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona hakuja kwenye harusi ya shogake Hamisa. Yakasema pia kwamba kazi ya kumkosoa Mwenyezi Mungu matokeo yake ndo hivyo, amejiharibu mdomo. Sawa kwamba Mungu alikupa mdomo mzuri sana. Kwa sababu kwamba kawa mbaya. Baba T sijui anawafanyaga nini hawa wadada mpaka wanataka kufanana naye. Mdomo kauharibu mwenyewe du. Yakasema pia kwamba anataka ampindue bosi wake huyo. Kwa sababu kwamba huo mdomo sasa Tanasha kawa kama kawa tai ya Ricardo Momo. Kwa sababu kwamba mdomo kama kitovu changu. Kwa sababu kwamba karibu sana mdomo wake jamani, wanawake wanaheka heka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mdomo utafikiri kwa sababu kwamba yani huo mdomo jamani, watu sijui huwa wanashauriwa na nani. Mshauri wako achinjwe siku ya Idi, maana amekuharibu sana Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje mdomo sasa du. Huyu akasema pia kwamba but the surgery is clearly seen. Kwa sababu kwamba angeacha tu zile lips zake za zamani jamani. Mdomo kama mashavu ya. Yakasema pia kwamba alomshauri Tanasha Donna Oketch akaongezwa mdomo anyongwe sikukuu ya Idi au Pasaka. Yakasema pia kwamba mdomo wake dada Tabu kwamba mdomo kwamba huyu atakuwa mdogo wake dada, atakuwa mdogo wake dada Tabu wa Upatu. Yakasema pia kwamba du, aisee, watu bwana walimponza huyo binti.